Kusikia na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuwa na mtu. Mungu anatafuti watu, anatafuta mtu. Wamama mlioolewa, Mungu anatafuta mtu ambaye atatengeneza boma. Unawezaje kutengeneza ndoa yako? How? How? Unawezaje kutengeneza ndoa yako? Tuanze na watu walioolewa. Unawezaje kutengeneza ndoa yako? Ndoa yako unaitengeneza, maana tunaanza na ndoa. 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 Ndio tukuje familia. Tunaanza na hiyo ndoa. Tulisema tutaanza na ndoa, maana tuligundua hizi area zetu ndoa ndio zinapigwa sana. Ndoa ndio zinapigwa sana. Sasa ili ya kwamba utengeneza boma lako, number one, lazima ukuwe mtu mwenye maombi. Sema maombi. Sema kwa nguvu. So kitu cha kwanza kitakachotengeneza boma lako, it is prayer. Na naanzia chini sana. Je, wewe kwa ndoa yako huwa unaomba? Eh? Wewe mwanamke huwa unaombea mume wako? Wamama wengi nimeongea nao nawaambiaga kila wakati ya kwamba mume wako ndio mtoto wako wa hawezi tengeneza boma kwa makelele. Kuna mtu ananipata? Kwa kulalamika, kwa sababu mwanaume alichelewa, kwa sababu mwanaume sijui ameenda kafanya nini. No, by prayer, maombi ndio yanatengenezaga boma. So step number one, ili boma yako itengenezeke, ndoa hata familia inahitaji kitu kinaitwa nini? Maombi. Bila maombi hauwezi tengeneza huyo mwanaume. Ataendelea na tabia zake zile zile, ataishi na tabia yake ile ile, maana huna maombi na upendi maombi. Ndio unashangaa watu wanaambia ombeni, wanaangalia hivi instead of prayer. Hata hii kanisa inafaa kuwa na ibada moja ya wamama tu, wanakuwa wanakuja kumlilia Mungu, kumuita Mungu kwa sababu ya nyumba zao. Ila watu wapendi maombi, wanapenda kutabiriwa tu,